Alikuwa anafanya uganga? Ulikuwa unafanya uganga? Vitu vyako ni vipi?
Kitu zangu hizi hapa.
Hizi nguo ulipewa na nani uganga? Ulipewa na nani?
Ni wa kwangu wa kuzaliwa, lakini Naenda kwa mganga.
Wa kuzaliwa? Ulienda kwa mganga? Akakupa,
Akanipa na dawa ya.
ukaanza kufanya uganga. Kwa muda gani umefanya?
Nikaanza kulagua. Tunalagua kwa kuchanja watu wapate mali.
Nasema umefanya kwa muda gani?
Kwa mganga ninakaa miaka 5.
Wewe umefanya uganga kwa muda gani?
Mimi nilifanya miezi 4.
Kwa nini umeacha sasa?
Namrudia Mwenyezi Mungu.
Pigia Yesu makofi. Hiyo kibuyu ni ya nani? Hiyo kibuyu na hizo shanga ni ya kwako? Za huyu huyu? Na hiyo fimbo ulikuwa unafanya nini na hii fimbo?
Ni ya kwangu. Hiyo fimbo si tunaomba sisi kuwa tunapandisha mzimu.
Majini. Hayo unafanya nini na hiyo fimbo sasa?
Ni ya wakurugenzi.
Ya?
Ya wakurugenzi.
Ya wakurugenzi.
Wanaomba wenyewe.
Wakurugenzi. Kuna wakurugenzi huko. Yesu yuko hapa kukusaidia. Okay. Na wewe ulikuwa umeleta nini? Umeleta vitu gani hapa?
Nimemleta mwanangu, alienda nilimzalia hapa hapa, lakini alivyoenda likizo kijijini kule nikakuta amemvalisha ili dude. Nikamwambia huyu mtoto mimi nilimuomba kule kanisani, kwa nini mumvalisha ili lidude? Wakasema hii ni kinga. Lakini mimi nikasema mbona kama ni kinga, miaka yote nilikuwa sizai. Nikaomba pale kwa mtumishi nikabeba mimba.
Ulikuwa uzai na walikuwa hawakusaidii uzai.
Na nimekaa miaka 7 sizai.
Na ukienda kwao hawakusaidii.
Hawanisaidii. Nikaja hapa nimekuja hapa 2019 nikavuka na changu 2020.
Sasa umekuja hapa, ukavuka na mtoto. Sasa umepata mtoto, wanajifanya wanataka kumlinda.
Wakasema hiyo tunaweka kama ulinzi. Nikasema hamna. Na mtoto wenyewe siku ya kujifungua nilihangaika, lakini nikasema situmii dawa ya wote, walikuwa wananiletea madawa kule hospitalini. Nikasema mimi situmii dawa ina wote. Sasa hospitalini wakanambia mpaka ikifika saa 10 kama hujajifungua utakufanyia operation, ufe wewe au ukubali afe mtoto, maana mtoto ni mkubwa. Lakini mimi nikasema hivi, kama Mungu anaonyesha njia pasipokuwa na njia, nitajifungua na nitakuwa salama na mwanangu.
Haleluya. Aha.
Baada ya hapo akasema leo ni siku hii ambaye hatufanyi kazi, maana leo rais
Ukafanyeje?
ikabidi sasa kufika mida ya saa 9 nikaingia chooni, nilikuwa sina maji wala mafuta. Nikachukua maji ya chooni nikayaombea nikiwa chooni. Nikasema Mungu naomba nifungue njia nijifungue salama. Kutoka chooni wakanambia wewe umeenda kuoga maji ya baridi ndio umerudisha uchungu. Hapo hapo ni njia ikafunguka, nikajifungua na mtoto huyu hapa.
Pigia Yesu makofi. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu amekaa chini ya mafundisho
Why is it like that? Because she said under the teachings, and she understood what we are teaching all the days here.
na akaelewa ninafundisha nini siku zote hapa. Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Sasa huyu mtoto njoo, wamemvika hii dude hili.
They put these beads to the child.
Haya, mtoe hiyo. Sasa tunataka tuliondoe, si ndio?
Nataka liondoe na asipate shida ina wote.
Hatapata shida. Naomba mafuta. Nyosheni mikono juu. Sema nakataa uganga. Sema wote. Sema Yesu, ninaamini wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu, ninaamini wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakataa uganga, uchawi na maagano ya giza.
Nakataa uganga, uchawi na maagano ya giza.
Leo yameharibiwa.
Leo naharibiwa.
Ninaamini mkono wako.
Ninaamini mkono wako.
Ninaamini nguvu zako.
Ninaamini nguvu zako.
Kwa jina lako Yesu.
Kwa jina lako Yesu.
Nimekupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Nimekupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Nisamehe.
Nisamehe.
Nitakase.
Nitakase.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mama tamka, sema nisamehe.
Sema nisamehe, nitakase kwa jina la Yesu.
Nisamehe, nitakase kwa jina la Yesu.
Ninakupokea Yesu kuwa mwokozi wangu.
Nakupokea Yesu Mwokozi wangu.
Kila uganga out. Mizimu na majini out. Jesus name. Anaitwa nani? Abdalla. Abdalla. Nakupa na jina lingine utaitwa Suleiman wewe. Nakubariki utakuwa kimo na hekima. Kimpendeza Mungu na wanadamu nyota ng'ae. In the mighty name of Jesus. Anaitwa Abdalla.
Alafu
Kuanzia leo pia ataitwa Suleiman, sawa?
sawa, alafu mtumishi nataka nizae tena.
Uzae tena.
Nataka watoto mapacha. Alafu tokea.
Pokea. Jesus name. Nendeni mkafanikiwe. Pokea kuona. Mapacha. Mapacha, mume. Mume, nenda utapata. Kuna watu wanataka waume hapa eh? Mupo? Haya, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka usiishe kabla Mungu hajakupa mume sahihi. Narudia tena, mwaka huu hauishi Mungu hajakupa mume sahihi. Kwa jina nani mtenda miujiza? Na wewe uliyepo popote, pokea kwa jina la Yesu.
Wherever you are, receiving the name of Jesus.
Nasema pokea kwa jina.
I'm saying receiving the name of Jesus.
Wangapi anaamini Mungu anawatendea leo?
How many believe that God is?